Pili, niwashukuru wote wanachama ambao ni viongozi mliokuwepo hapa leo. Chama chetu kimeshinda, Sugu hajashinda. Chama chetu kimeshinda. Niwaombe sana tuondoke hapa tukiwa wamoja. Sawa sawa. Kazi yangu kubwa ya kwanza ni kuwaunganisha. Kazi ya kwanza ni kuwaunganisha, kukiunganisha chama. Na kwa maana hiyo niwaambie viongozi wangu mliokuwepo hapa, kuanzia leo tutaanza kufanya kazi wote kama viongozi kwa pamoja, kuanzia tarehe 29 kwenda mbele, hatutarudi nyuma. Tunaanza hapa kwenda mbele, kila mtu awe tayari, tuna majukumu huko mbele. Chaguzi zinakuwa na mambo mengi, kelele nyingi, kurushiana maneno kidogo. Naomba hayo yote tuachane nayo. Zile nguvu tulizokuwa tunatumia katika hii mambo tukazitumie sasa dhidi ya CCM, sio dhidi yetu sisi wenyewe. Tuachane na migongano ya uchaguzi, tujiandae kwa majukumu yaliyo mbele. Tuna chaguzi za serikali za mitaa zinakuja, tuna uchaguzi mkuu unakuja mwakani, kuna swala la uandikishaji kwenye daftari la wapiga kura. Haya ndio mambo kipaumbele kwenu nyinyi wote viongozi kunyanyuka nayo tunapotoka hapa kuanzia kesho tarehe 30. Chama hiki kinategemewa na Watanzania kwa kiasi kikubwa sana, wote tunajua. Na kwa hiyo tuache mambo ya mtu mmoja mmoja, twende tukashughulike na mambo ya Watanzania kupitia kukidhi matarajio yao kwenye chama chetu hiki. Ukiachia mbali nyinyi viongozi, nilitoa ahadi, nilikuwa na ajenda 10. Zile ajenda sitaweza kuzisimamia peke yangu bila nyinyi. Kwa hiyo nawaomba, kwa kunichagua kwenu, ina maana mlikubaliana na ile ilani yangu ya kampeni na mlikubaliana na yale tuliyosema tunaenda kuyafanya kwa ajili ya chama chetu na wananchi. Naomba mkae tayari kunisaidia kufanya ili jukumu, kwa sababu nataka nijitahidi sana kwa uwezo wangu wote kukitumikia hiki chama kwa hii nafasi. Sasa basi, siwezi kuwa mwenyekiti bora pale juu kama hakuna mwenyekiti wa mkoa bora, kama hakuna mwenyekiti wa wilaya bora, kama hakuna mwenyekiti wa majimbo bora, kama hakuna wenye viti wa kata bora mpaka huko chini. Hayo ndio matarajio yangu, kufanya kazi na kila mmoja ili twende kukidhi matarajio ya Watanzania.